Ndugu zangu, nataka niwaambie jambo moja. Mimi sio kilaza, mimi sio kilaza. Mimi nimesoma, mimi ni daktari wa falsafa. Mungu amenijalia kwa neema yake. Dunia yote unayoiona hii ina nchi 194 zinazotambulikana na Umoja wa Mataifa. Lakini mimi nimetembea, nimesoma, nimefanya kazi ndani ya nchi 150. Sijawahi kufika nchi 40 na kitu. Kwa hiyo najua mambo. Mtu anapokuambia Tanzania iko nyuma, hajafika Cambodia. Mtu anapokuambia Tanzania iko nyuma, hajafika Burundi. Mtu anapokuambia Tanzania iko nyuma, hajafika Chechnya. Mtu anayekwambia Tanzania iko nyuma, hajafika Guinea Equatorial. Ndugu zangu, kwa umri wetu na uhuru wetu, Tanzania iko mahali si pabaya sana. Tanzania iko mahali ambapo waasisi wetu kuanzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Ali Hassan Mwinyi na pamoja na Mkapa pamoja na Jakaya Kikwete na John Pombe Magufuli na sasa Mama Samia Suluhu Hassan wameisukuma nchi yetu kwa kiwango kikubwa sana. Haijatosha, lakini mahala walipofika wanastahili makofi makubwa na kupongezwa sana ukilinganisha na nchi zingine. Mama Samia oi! Mtu ambaye hajasoma na hajui takwimu anaweza kulaumu kwamba tuko mbali sana, lakini nilikuwa napitia literature nikashangaa jambo moja. Kwa mfano, upande tu wa mahakama, mwaka 1961 wakati tunapata uhuru, wafanyakazi wa mahakama kuanzia jaji mkuu na majaji wote na mahakimu wote, tulikuwa na mahakimu wote wazungu. Hakuwepo hakimu wala jaji mmoja ambaye alikuwa Mwafrika mwenzetu, mpaka ukafika wakati, kwa sababu Mwalimu Nyerere baada ya uhuru alitaka kubalance angalau waonekane kwenye mfumo wa mahakama majaji na mahakimu weusi, tukawa tunaazima wanasheria, tulikuwa tunaazima wanasheria kutokea Nigeria na kutokea nchi mbalimbali zenye watu weusi, ili angalau kwenye mfumo wa mahakama tuonekane na sisi baada ya kujitawala angalau tuna majaji na mahakimu weusi. Tunapata uhuru 1961, hatuna hata mwanasheria mmoja nchi hii. Wanasheria wamekuja kutokea baadaye mwaka 1962 wakatokea kina Mawara pamoja na Mkondya. 1963 tukampata Mark Boman, mwanasheria wa tatu katika nchi baada ya uhuru. Leo tuna wanasheria wangapi? Tuna maadvocate wangapi? Tuna wenye digrii wangapi? Tuna vyuo vingapi leo? Leo tuna wahandisi wangapi? Leo tuna wanasheria wangapi? Kusema kweli, viongozi wetu wamesukuma taifa letu kwa kiwango kikubwa sana, na tuwapigie makofi na kuwapa pongezi nyingi sana kwa kazi waliofanya. Lakini mtu asiyejua anaweza kukwambia Tanzania tuko nyuma. Kwa sababu gani anasema hivyo? Analinganisha Tanzania na Marekani, analinganisha Tanzania na Japan, analinganisha Tanzania na Uingereza. Sisi ni kweli tunakwenda mbele, hatujafika mbali sana, lakini sehemu tuliyopo inapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekwenda vizuri. Nchi yetu ina utulivu, nchi yetu haina matabaka. Sikilizeni niwaambie, mimi niliyetembea kila nchi yoyote ukienda, hata ukienda kwa Wachina unaona Wachina lakini wanaongea Mandarin na Cantonese. Kuna Wachina wa Hong Kong, kuna Wachina wa Beijing, wana tofauti zao. Na akiongea wa China atasema asante neno lingine, atasema asante neno lingine. Ukiongea na Mchina wa Hong Kong kwa mfano, akisema asante atasema bokosh. Akisema Mchina wa mainland akisema asante atasema sese. Ni makabila tofauti. Pamoja na kwamba nchi zimeendelea, lakini bado kuna ukabila kabila. Leo kwenye nchi yetu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Ali Hassan Mwinyi, Benjamin Mkapa, Jakaya Kikwete, John Pombe Magufuli, Samia Suluhu Hassan, tumejitahidi sana kumaliza matabaka ya ukabila, matabaka ya udini, Leo tunakaa hapa hatuulizani makabila, unatoka wapi. Hayo ni maendeleo makubwa sana na ndiyo hazina kubwa kuliko zote inayotuleta Watanzania kwa pamoja. Tumpigie makofi Mama Samia Suluhu Hassan.